Hofu zitakuwa nyingi, na kama tunavyoona baadhi yetu wana hofu mbalimbali. Kuna yule aogopa atauawa, kuna yule ana hofu atashikwa, kuna yule ana hofu za vitu vingine mbalimbali. Waljuu, vile vile Mwenyezi Mungu atueleza ya kuwa tutaonjwa, atatuonja sisi na kitu kidogo kutokamana na njaa. Hapa kwenye njaa kila mmoja anaelewa. Wa naqsin min al-amwali, na upungufu kutokamana na mali, mali zinapungua. Wal anfus, vile vile nafsi zinaenda. Wathamarat, na matunda. Kisha mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wape bishara njema wenye kusubiri, wabashir sabirin. Tukiangalia sharh ya Sheikh Abdurrahman As-Sa'd akieleza aya kama hii, walanabluwannakum bishay'in min al-khawf, na tutawaonja nyinyi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kupitia maelezo ya shekha kama huyu, bishay'in min al-khawf, kitu kidogo kutokamana na hofu. Aeleza akisema ya kuwa lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta hofu kamili kwetu sisi, basi watu wangelikufa. Waljuu, na njaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angelileta njaa kamili, si kama alivyoeleza katika aya kama hii, walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi waljui, tutawaonja nyinyi na kitu kidogo kutokamana na hofu na njaa. Lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angelileta hofu kamili, angelileta njaa kamili, basi watu wangelifariki, watu wangelikufa, watu wangaliangamia. Lakini kuonesha ya kuwa ni kipande kidogo kutokamana na hofu na njaa, ambapo kwamba hofu hii na njaa hii zote ni mitihani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieleza katika Al-Qur'an Al-Karim. Sheikh Abdurrahman As-Sa'd akiendelea kufafanua aya kama hii asema wa naqsin min al-amwali, na kupungukiwa au kupungua mali, mali kule kupungua, wal anfus, na nafsi. Sheikh kama huyu aeleza katika fasiri yake ya kwamba naqsin min al-anfus, kule kupungukiwa na nafsi, bimaana dhahabul ahbab wal aulad wal aqrab, ni kule kuondokewa na vipenzi vyetu, kule kuondokewa na wakaribu wetu, na kuondokewa vile vile na watoto wetu, ndiyo nafsi kupungua. Wathamarat, nafsin min athamarat, vile vile kupungua kwa mazao, kwa matunda, ni hali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ashaitangaza tayari katika Al-Qur'an Al-Karim, mazao yatapungua. Kwa hivyo tutambue ya kuwa yote haya ni mitihani, ni jambo ambalo kwamba pia vile vile juzi limetukumba. Watu walikuwa wakilalamika wakiona ya kuwa ni mambo ambayo kwamba si ya kawaida. Unga umepanda bei, yote kutokana na nini? Na yale mazao. Ni upungufu wa mazao ndio ikapelekea hali kuwa ngumu namna ile, na si mambo ambayo kwamba yametokea tu hivi hivi, bali ni mambo ambayo kwamba yalikwisha kuelezwa katika Al-Qur'an Karim. Katika aya kama hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwisho amalizia wabashiri sabirin, wape bishara njema wale wenye kusubiri. Wapenzi watukufu wa Islam, hii ikiwa ni aya ya 155 kwenye Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu ashaeleza ya kuwa hawa wapeni bishara wenye kusubiri. Sasa hawa wenye kusubiri ni kina nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 156 akifuatisha aya kama ile aeleza wale wenye kusubiri ni kina nani. Asemaje? Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wenye kusubiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza ni wale ambao kwamba idha asabatuhum musiba, pindi itakapowapata wao msiba wa aina yoyote, pindi watakapokuwa na hofu, pindi watakapokuwa na njaa, pindi watakapokuwa na upungufu wa mali, pindi watakapokuwa na upungufu wa nafsi na upungufu wa mazao, qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mitihani sampuli yote inapowakumba hawa wenye kusubiri, ufanyaje? Usema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, na wakasubiri. Kisha hawa wenye kusubiri katika aya kama hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonesha namna gani anavyowathamini wenye kumthamini yeye. Katika aya ya 157 akaeleza zile daraja ambazo kwamba hawa wenye kusubiri watakazopata. Kwa nini mitihani hii? Mitihani kuletwa sisi wana wa Adamu ni ili kupambanua baina ya as-sadiqina na almunafiqina, kupambanua baina ya wale ambao kwamba ni wakweli wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye kuwa na imani thabiti, na wale warongo, wanafiki na wengine mbalimbali. Mitihani kama hii, wapenzi watukufu wa Islam, ndipo pale tunapata kujua kuna aljaziina wasabirina, kuna wale ambao kwamba wanakata matumaini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanapokumbwa na mitihani, wanakufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanapokumbwa na mitihani, na kuna wale ambao kwamba wanasubiri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanapokumbwa na mitihani. Ahbabi alkiram, tukiangalia ama aljazi, huyu jazi ni mtu gani? Ni yule ambaye kwamba wakati anapokumbwa na mitihani basi hukata matumaini. Na huyu mtu ameelezwa na shekhe letu ya kwamba mtu kama huyu jazi, yeye hupata mitihani mara mbili. Ni mitihani gani? Kwanza hupatwa na ule mtihani ambao kwamba imma ni hofu, imma ni kupungukiwa na mali, imma ni kupotelewa na wakaribu wake, imma ni kuwa na njaa. Ni mtihani wa kwanza. Kisha mtihani wa pili ni ule mtihani wa kutokuwa na subra, wa kutokusubiri, kwa sababu haya wenye kusubiri katika aya ya 157 Mwenyezi Mungu amewaeleza ya kuwa ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun.
Wana nini? Alaihim salawat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale wenye kusubiri huwasifu, kama vile sisi tunaposema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, ewe Mola teremsha rehma kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ewe Mola msifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nao wale wenye kusubiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyoeleza katika Al-Qur'an Al-Karim, asema ulaika alayhim salawatun min rabbihim, hao nao Mwenyezi Mungu huwasifu kwa maneno mazuri. Kisha alayhim salawatun min rabbihim, kusifiwa na Mwenyezi Mungu, wa rahmatun, na Mwenyezi Mungu vile vile fanya nini? Huwateremshia rahma, huwasikitikia maisha yao yakafunguka vizuri, mambo yao yakawaendea vizuri. Wa ulaika humul muhtadun, na hao hao pia vile vile Mwenyezi Mungu fanya nini? Huwaongoza. Hawa ni wale wenye kusubiri hupata daraja ngapi? Daraja tatu. Daraja ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwasifu watu kama hawa. Daraja ya pili, Mwenyezi Mungu huwasikitikia watu kama hawa. Daraja ya tatu, Mwenyezi Mungu huwaongoza ila siratin mustaqim. Na wale aljazi, wenye kukata matumaini na mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kinyume chake. Badala ya kusifia na Mwenyezi Mungu Subhanahu